Naam, ni time ya MastoryYaTown.
Yuko mwanaume mmoja bwana kamnyonga kwa kumkaba koo mkewe mpaka kamuua. Kisa mkewe kamwaga maji ya moto ambayo bwana alikuwa anataka kwenda kuyaogea.
Ai,
Jamani.
Hii sijui ni namna gani ya maisha hii.
Mm.
I don't know.
Sibandika mengine
Au kaoge baridi, kwani ukioga baridi utakufa wewe?
au kaoge baridi.
Alafu hamna kitu kizuri kama kuoga maji ya baridi, I'm telling you.
Mm.
Ile unavyojimwagia, ile unavyoshtuka, unaweka vizuri viungo vyako mpaka vile vya ndani.
Mm-hmm. Unasisimua mwili.
Yani nakwambia ukweli, sitanii.
Ndio, ndio.
Yani sisemi kwa sababu tu ni ukweli.
Ah, ni kweli hata mwenyewe niliambiwa warm water ile, tena mbaya zaidi kwenye zile jacuzzi inasababisha hii, kwa sababu si unakuwa umekaa na hii inakuwa ipo pale, inakuwa inaelea hivi, unaona eh?
Mm. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm.
Kwa hiyo na maji yakiwa yanapiga moto yanasababisha kidogo nguvu za yani nguvu zile zinakuwa zinananiliwa.
Mm. Unasinyaa
Kwa hiyo hata kama utakuwa
nguvu za kiume.
Mm.
unaoga na ndoo, kwa
Mm.
Kwa hiyo
sababu ukifanya hivi kwani haifiki kwenye gololi, si zinafika?
Yanafika.
ndio
Inafika vile vile.
Mm.
wewe ni mwanafunzi mzuri sana.
Kwa hiyo maji baridi poa zaidi eh?
Yani baridi baridi ndio yenyewe.
Mm.
Baridi ni yenyewe.
Mm.
Yaani inaamshamsha, nakwambia ukweli.
Eh bwana. Yanaitwa viwembe haya.
Na ina
Ya, kama unakatwa hivi. Hello.
Unajua ni kweli last born wetu aliuliza tunaoga kwa kutumia, akasema nyembe.
Eh.
Akiwa dogo nakumbuka ni kwa sababu hivyo alikuwa anaona bado nalia sana.
Eh, eh. Ndio.
Maji ya baridi kama tunakatwa.
Yaitwa viwembe. Mume kamwambia mkewe, wife we, hebu tutoke twende kilabuni hapo jirani tukanywe pombe, wakati maji tumebandika yanachemka.
Basi
By the time tukimaliza mbili mbili za baridi,
yatakuwa yashachemka.
Takashapata moto eh.
huku atakuwa yashapata moto.
Wamebadilika kwa nini kuni?
Jiko la kuni nini?
Ndio maana nakuuliza
Mm.
Ehe.
kuni au mkaa ulikuwa bado hujawaka vizuri.
Mpaka mkanywe eh.
Ehe, umeona bwana eh. Sasa bana, wakiwa wanaendelea kupiga kinywaji pale, wamelewa kule, maji yanachemka.
Mm. Ndio.
Yanachemka.
Mm.
Sasa nadhani sijui mkeo alikumbuka au namna gani, vipi, kurukuru katoka mbio, anakimbilia nyumbani.
Mm. Vipi? Eh. Mm.
Bana, cheki mke wangu vipi huyu? Kimbilia nyumbani kule, kufika kule kabandua ule msufuria kamwaga mimaji.
Mm-mm.
Bwana arudi akuta maji yamemwaga. We vipi? Wewe kutoka baruti wagi, ukuja kumbe kuja kumwaga maji. Umeona bwana? Maji ya kwenye sufuria lakini ambayo alikuwa anachemsha.
Ah, ndio tuko pale pale.
Sio kumwaga maji mengine.
Ah, ndio tuko kwenye maji yale yale.
Ehe. Umeona bwana?
Au ulivyoona nilivyokuangalia hivi eh?
Naona unaniangalia hivi.
Ukaona huyu mbona kwa akili yeye ndio na kweli ndio niko hapa eh.
Ukajua maji gani ya kwenye sufuria. Acha utukutu. Umeelewa bwana eh?
Ndio.
Sasa mke anaulizwa anatoa majibu mafupi mafupi. Ah, jamaa kamdaka koo mke.
Mm.
Kaba kaba kweli kweli mpaka muua bwana.
Ii.
Eh. Mpaka kamuua. Basi tunapata mastori bwana kwenye jambo hili limetokea kwenye kijiji cha Kiamatundu kule mkoani Rukwa.
Eh eh.
Kamanda Justin Majura anatupa mastori.
Ni kwa ajili ya pombe, tunafikiri ni ulevi tu.
Ulevi ule kweli.
Ndio. Kwa hiyo matokeo yake ndio akasababisha hiyo nani mtafaruku huo. Kwa sababu inasemekana kwamba mume alikuwa amebandika maji yake jikoni.
Ehe. Ndio.
Sasa mke akaenda akatoa yale maji akamwaga.
Akamwaga.
Mke akawa ameyamwaga.
Mm.
Sasa katika kuyamwaga nafikiri hapo ndio mzozo ulipoanza kati ya hao wapenzi wawili.
Ndio.
Kwa hiyo matokeo yake ndio akasababisha hiyo nani mtafaruku huo.
Da.
Huyu mwanamke ndio ana miaka 53 na mwanaume ana miaka 55. Ni watu wazima, ni
Ni watu
Watu
watu wazima.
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 Wito wetu ni kwamba tu kama katika migogoro inayotokea katika jamii, basi tunashauri kwamba ni vyema ikatatuliwa kwa njia ambazo zinazohusika, lakini kadhalika pia tuna wito pia haya matumizi ya pombe ya kupitiliza.
Ndio. Ndio.
Pombe ni kwa ajili ya starehe, ni kuburudika kwa maana ya baraka, lakini sije ikawa balaa. Sasa kuwahimiza kwamba basi wanasema tunywe pombe kwa kiasi,
Ehe. Ndio.
wanasema drink responsibly. Kwa hiyo nilikuwa
Ndio, kistaarabu.
Mm.
nafikiri matokeo yake asije akasababisha vitu vya namna hiyo pia.
Ndio bwana.
Kuwe na staha kidogo katika unywaji, sio unakunywa unapitiliza kama kesho hautakunywa tena.
Umeelewa mpaka hapo?
Kitu kile kipo.
Ehe bwana. Kamanda Majura huyo kutoka Rukwa kule.
Mm. Mhm.
Na ni kweli kusema kweli haiwezi kuwa bure, itakuwa ni pombe.
Haiwezi kuwa kawaida kwa sababu maji unaweza
Kwanza unajiuliza, kwa nini umeamwaga maji? Ungebandua ukaweka pembeni, kwambia bwana mama.
Mm. Kuna kitu.
Ehe.
Mm.
Na wewe unakuja maji yamemwagwa, baada ya kumwambia madika mengine
Kitu yenyewe ndio hiyo gambe au badika zako
Mm.
unamka
mwenyewe mengine.
Mm. Sio gambe, yani gambe ni kama catalyst. Yani hawa inawezekana pale wanapokunywa pale kuna jambo lilitokea. Labda kwa sababu si watu wazima kidogo, labda imetokea nani kidogo huku na huku, asema ah, ngoja sasa, ngoja kaenda kumwaga.
Wajifahamu mjanja, utaogea maji ya
Yani ule mwanamke ametoka kama ana
Lakini
ana hasira eh.
hasira akaenda kumwaga maji.
ndio, lakini haiwezi kuwa wamekunywa tu hivi sawa.
Mm.
Yani wamekunywa tu hivi sawa. Wewe mwenyewe utaona hili swala la kipuuzi, lakini wamekunywa not responsibly.
Mm. Mm.
Umeelewa? Hata kama ukigombana vipi Bantu, Kama uko sawa kwa kitendo kama hiki huwezi kumkaba mtu kwa sababu maji yako ungeweza kumpiga makofi ama ugomvi wa kawaida ungetokea. Lakini kumkaba mpaka anakufa, yani umeelewa?
Mpaka unamuua. Unajua kuna vifo vingine ni vya haraka haraka, pap pap tayari. Lakini kifo cha kumkaba mtu, unajua mtu unaona kabisa unamuua. Labda saa anapiga kelele, wewe upo tu. Sio bure hii ulevi huu.
Lakini kuna sehemu nimesoma kuhusiana na hii story pia kwamba yani baada ya kile kitendo kutokea usiku, jirani akawa ameenda asubuhi kwa sababu alikuwa anasikia kelele za kuzozana na kutupiana maneno makali.
Sio kanywa nini? Ndio.
Kwa jirani akaenda asubuhi kuangalia,
Huu mzozo ulikuwa wa nini jana?
kwa hiyo kagonga mlango, mwanaume hakufungua, yani alikopo ndani hakufungua, yani hakuna mtu amefungua. Kwa hiyo akafungua yeye mlango.
Jirani sasa.
Ehe, kufungua mlango anakuta mtu yuko chini.
Kule kuchini ndani. Kadanja.
Akaondoka ndo akaenda kutoa taarifa.
Ripoti polisi.
Kwa hiyo kutoa taarifa, sijui kwa nini polisi kafika, ndo polisi wakafika pale. Sasa ndio sasa amemkaba, labda yeye ndo ametoa ushirikiano kusema amemkaba, au labda mwanamke naye alikuwa na issue zingine.
Ndio.
53 ni age imeenda, labda alikuwa na issue zingine, labda amemgusa kidogo akashuka, I don't know.
Yaani kwenye masuala ya ugomvi bana, unaweza usijue kwamba bana nishampiga imetosha.
Nime
Yaani kuna hasira na kama ulikuwa kuna ugomvi mwingine na ulizozana na catalyst hapo, kwa sababu pombe inakupa confidence na Kiingereza kidogo.
Alafu na mipombe tena. Na si ajabu mama watu kasema jambo dogo ba imetosha tuondoke, umesema mbili mbili.
Wewe umesemaje?
Lakini naenda kumwaga maji, ukanywa, labda amemwaga
Umeona
Mbona hela zangu za kula msemi zinatosha?
kunywa maji, I mean sikunywa, oga maji ya baridi ili ikate.
eh? Hata labda sio hivyo bana, wanaendelea maji yako yanachemka kule, yashachemka.
Na nataka maji ya moto.
Lete nyingine. Sasa utaogea maji baridi kenda kuyamwaga. Jamaa akaja akamuua bana.
Baridi.
Sasa kamanda Majura, mmemkamata huyu mshenzi huyu?
It's not good.
Kamanda.
Ndio.
Ndio.
Na baada ya tukio hilo mwanaume alikimbia, lakini tulifanikiwa kumpata katika kijiji kinaitwa Kamsamba ambacho kiko Songwe.
Ndio. Ehe.
Wito wetu ni kwamba tu kama katika migogoro inayotokea katika jamii, basi tunashauri kwamba ni vyema ikatatuliwa kwa njia ambazo zinazohusika. Nashukuru sana.
Haya baba, asante.
Njia zinazohusika.
Of course moja hapo ni kwenda polisi.
Huyu nani tunaongea naye?
Kamanda.
Kamanda polisi pale Rukwa. Kwa anaitwa Justin Majura.
Okay. Sawa.
Wallahi jahazi sijapata kuona.